Kristo tumaini letu, mapendo daima sana. Tumshangilie Mungu kwa vigelegele. Wapendwa katika Kristo, leo ni tukio kubwa la kiparokia yetu. Ni sikukuu kubwa ya parokia yetu tunapokusanyika hapa na kumwambia Mungu asante. Tunamshukuru kwa kipindi cha miaka 10 ambayo tumesafiri akiwa pamoja nasi akituongoza. Ni mengi tumefanya kwenye parokia yetu na tumeona tumefanya maendeleo mengi. Ndio maana basi tumefika hapa leo kumwambia Mungu asante. Hii ni misa ya shukurani, ni misa ya kumwambia Mungu asante. Asante tukiliangalia ni neno dogo sana. Tukitaja herufi zake ziko 5 tu, lakini ni neno ambalo lina uzito mkubwa. Kwa sababu tunaposema asante, tunatambua kile kitu ambacho tumepewa na tunamtambua yule mtu aliyetupa, na tunaona thamani ya kutumia kile kitu ambacho tulikipewa. Kwa hiyo leo hapa tumefika kumwambia Mungu asante kwa miaka 10 ya parokia yetu. Ni kweli tukiangalia parokia yetu imeendelea vizuri. Kanisa letu la kiparokia limeendelea vizuri. Tutafakari kidogo nini maana ya kanisa. Ni kwamba tukisoma kitabu cha Mtaguso wa Pili wa Vatikani kinatuambia kwamba kanisa liko katika maana tatu. Maana ya kwanza ya kanisa ni watu waliokusanyika pamoja kwa lengo la kumwomba Mungu, kumshukuru, kumtukuza, kumsifu Mungu. Watu hao waliokusanyika pamoja kwa lengo la kumwabudu Mungu ni kanisa. Na kitabu cha Mitume cha Matendo ya Mitume kinatuambia kwamba ni watu wenye roho moja na moyo moja katika Kristo. Na sisi basi hapa kwenye parokia yetu tunamshukuru Mungu kwa sababu lengo hilo la kikanisa tumelifikia. Leo nimeona kundi kubwa sana la watu parokia hii tumekusanyika pamoja. Na tupo pamoja kwa sababu tuna roho moja na moyo moja katika Kristo, na tumekusanyika hapa kwa lengo la kumwambia Mungu asante. Asante kwa miaka 10 ya parokia yetu. Na tunaambiwa tunaposema asante ni kuomba tena. Tunaomba tena tujalie miaka mingine 10, 25, mpaka tufikishe hata 50, 100 na kuendelea. Tukimwambia huyu Mungu asante kwa baraka hizo. Kitabu hicho cha Mtaguso wa Pili wa Vatikani kinatuambia maana ya pili ya kanisa ni ndani ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni sehemu ambako mtu anakutana na Mungu, anaongea na Mungu. Kwa hiyo tunamsifu Mungu ndani ya moyo wetu. Kwa hiyo maendeleo haya ya kukua kwa kanisa ndani ya mioyo yetu yanaonekana kwa sababu parokia yetu imekuwa na maendeleo ya sala. Sala kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kuanzia kwenye familia, jumuiya ndogo ndogo mpaka ngazi ya parokia. Tunaona hata katika ngazi ya parokia kanisa hili limeendelea zaidi. Sio siku nyingi zimepita, tulikuwa hapa kusherehekea kufungua kanisa la kuabudia. Tumefungua groto ya Bikira Maria. Ni maendeleo kwamba maendeleo ya kiroho yapo yanaendelea kuwa juu, Kwa sababu tunapenda kumwabudu Mungu, tunapenda kusali rozari, kumwomba Mama Bikira Maria. Kwa hiyo ni maendeleo ya kanisa kwenye ngazi ya kiroho. Roho ya kila Mkristo imeendelea vizuri katika parokia hii. Na maana ya tatu ya kanisa, kitabu hicho cha Mtaguso wa Pili kinatuambia kanisa ni jengo. Kanisa ni jengo ambalo limejengwa kwa lengo la kumwabudu Mungu, kwa lengo la watu kukusanyika ili wamwabudu Mungu, wamtukuze Mungu na wamsifu Mungu. Kwa kweli, na hata hapo parokia yetu imefanya vizuri. Tunaona hili jengo jinsi ambavyo limejengwa vizuri, ni jengo lililopendeza. Siku moja nilifika hapa, nilikuwa na wageni kutoka Italia. Walikuwa wanauliza haya madirisha mliyapata wapi? Kwa sababu kule kwao walikuwa hawajayaona. Na tukiangalia, mimi nakumbuka historia ya hii parokia. Wakati mara ya kwanza nilipofika ni wakati ambapo askofu alikuwa anatukabidhi kutoka kwa watawa wenzetu wa misionari wa Maria. Kanisa hili lilikuwa halina madirisha, lilikuwa halina milango mizuri, lilikuwa halina viti. Watu walikuwa ni wachache, walikuwa wanakaa kwenye viti vya plastiki. Ni mazingira ya namna ile. Lakini tukiangalia sasa hivi kanisa kama nyumba ya kuabudia, kwa kweli hatuna budi kumwambia Mungu asante. Tunaona jinsi ambavyo Mungu ametubariki, amembariki kila mmoja wetu na kila mmoja wetu kwa mchango wake katika parokia hii. Ndio tunaona sasa hivi jinsi ambavyo kanisa hili limemalizika, liko vizuri namna hii, madirisha mazuri ambayo yanashangaza, lina mabenchi mazuri ya kupendeza, na tukikaa tunajisikia vizuri. Maendeleo ya kwaya, maendeleo ya sala, katekizimu inaendelea. Kila mwaka hapa parokiani kuna komunyo ya kwanza, kuna kipaimara, kuna mwendelezo wa vyama mbalimbali vya kitume, mpaka na mshikamano wa wapashonisti walei upo. Tumshangilie Mungu kwa vigelegele. Kwa hiyo hatuna budi kufurahi na kumshangilia huyu Yesu, tukimwambia asante kwa neema hizo ambazo ametujalia. Ni baraka nyingi ametujalia katika kanisa letu, kwa sababu tumeendelea katika nyanja zote za kikanisa. Kiimani, parokia imeendelea vizuri na tumeongezeka katika namba ya Wakristo wamekaa. Kwa hiyo ni baraka ya pekee, ndio maana tunamwambia huyu Mungu wetu asante kwa neema hizo ambazo umetujalia. Na tuendelee basi kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wote. Mwaka huu wote wa 2026 ni mwaka wa shukurani kwenye parokia ya Tegeta. Tusishukuru tu leo tukeshaenda nyumbani tuseme tumemaliza, hapana. Shukurani hii inaendelea kwa mwaka mzima. Tuendelee kumwambia Mungu asante kwa baraka hizi ambazo ametujalia. Na tukiwa tunaendelea basi tukumbuke na tuweke matukio mbalimbali kwenye parokia yetu ya kukumbuka mwaka huu ambao tunamshukuru Mungu kwa miaka 10. Tuweke matukio ya aina gani? Ningependa kupendekeza mambo mbalimbali. Ningependekeza kwamba wale watoto watakaozaliwa mwaka huu wa 2026, wakizaliwa watoto wa kiume tuwaite Yohane. Tuwaite nani? Na wakazaliwa wa kike, wakizaliwa wa kike tuwaite nani? Yohana. Na hao watoto wetu tuwaeleze, mwanangu, nilikuita Yohane kwa sababu Ulipozaliwa tulikuwa tunakumbuka miaka 10 ya parokia yetu tangu ilipoanzishwa. Tumekuita Yohana kwa sababu ulipozaliwa tulikuwa tunakumbuka miaka 10 ya tangu parokia yetu ilipoanzishwa, na Mungu alitutendea mengi, ndio maana tukakupa jina hilo. Tumshangilie Mungu kwa vigelegele. Ndugu zangu katika Kristo, ikiwa leo ni Dominika ya pili ya mwaka A, tunarejea kwenye masomo yetu ya Jumapili, tufanye tafakari fupi juu ya masomo hayo. Ni kwamba somo letu la Injili ambalo tumelisikia siku hii ya leo ni mwendelezo wa somo la Injili ambalo tulilisikia Dominika iliyopita tuliposherekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Ni kwamba ile siku ambayo tulisherekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana, tulisikia kwenye somo letu la Injili, huyu Yesu alitoka Galilaya akamwendea Yohane Mbatizaji kule Yordani ili abatizwe na yeye. Na Yohane Mbatizaji alipomwona Yesu amekuja, anamwambia unibatize. Huyu Yohane Mbatizaji alikuwa anamzuia, akamwambia, mimi sistahili kukubatiza wewe, bali ni wewe unatakiwa unibatize mimi. Lakini Yesu akamwambia, ninatakiwa kubatizwa ili niweze kuitimiza haki yote. Yeye alikuwa anapenda abatizwe ili aitimize haki yote. Kwa hiyo tunaambiwa Yohane aliposikia maneno hayo ya Yesu, alimbatiza Yesu. Yesu aliingia mtoni Yordani, Yohane akabatizwa, akambatiza. Na mara alipotoka kule mtoni Yordani, mbingu zikamfungukia, akaona njiwa, Roho Mtakatifu anashuka akiwa na sura ya njiwa, akashuka juu yake Yesu. Na hapo hapo akasikia sauti kutoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Pale pale Yohane akasema, huyu ni yule ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Maana alikuwa ameshaambiwa yule ambaye atashukiwa na Roho Mtakatifu na utasikia sauti kutoka mbinguni, huyo atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Na tumesikia basi kwenye somo letu la Injili siku ya pili yake baada ya tukio hilo la ubatizo wa Bwana ambalo ilikuwa ni Dominika ya kwanza ya mwaka A, siku ya pili yake ambayo ni leo, Dominika ya pili ya mwaka A, huyo Yohane anamwona Yesu anakuja kwake. Na huyu Yohane alipomwona Yesu anakuja kwake, anawaambia wale wafuasi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Na wafuasi wake Yesu, wafuasi wake Yohane Mbatizaji walipomwona Yesu na walipoonyeshwa na Yohane, wakamfuata Yesu. Ndugu zangu katika Kristo, tunaposikia maandiko haya matakatifu, tunaalikwa kutafakari. Je, sisi katika maisha yetu tunawaonyesha wengine Yesu? Kwa sababu kuweza kumwonyesha mwingine Yesu ni lazima sisi wenyewe tumuone Yesu kwanza. Tumuone Yesu kwanza katika maisha yetu ndio tuweze kuwaonyesha wengine. Hatuwezi kumwonyesha mtu kitu ambacho sisi wenyewe hatujakiona. Tunaalikwa basi Dominika hii kujiuliza maswali na kutafakari. Je, familia yangu ninawaonyesha Yesu?
Je, wale ambao ninakaa nao kazini, nafanya nao kazi, je, ninawaonyesha Yesu? Wakitazama matendo yangu, wakisikia yale ninayoongea na vitu ninavyoifanya, je, wanamuona Yesu katika maisha yangu? Je, ni kweli nikisimama kati ya watu, watu wanamtamani Yesu, wanapenda kumfuata Yesu kama ninavyofanya mimi? Ndugu zangu katika Kristo, ni mambo ya kujiuliza. Na hasa tukiziangalia familia zetu za siku hizi, zina kiu ya kumjua Yesu, zina kiu ya kumwona Yesu. Kwa hiyo sisi sote ambao ni wabatizwa kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tumeshiriki ukuhani wa Kristo, tumeshiriki unabii wa Kristo na tumeshiriki ufalme wa Kristo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kumshuhudia Kristo kama Yohane Mbatizaji alivyomshuhudia Kristo. Na kumshuhudia Kristo ni kuanzia kwenye familia zetu. Kwanza kuishi maisha ya amani pale kwenye familia. Familia ikiwa ni ya amani, ni ya upendo, familia inayosali pamoja ni makao yake Yesu, inamshuhudia Kristo mwenyewe. Kuwaonyesha wale watoto kwa Yesu, kuwapeleka kwenye katekizimu, kuwalea jinsi kanisa linavyofundisha, kuwapa malezi ya Kikristo, kuwasomesha. Dunia siku hizi watoto wanahitaji kusomeshwa, na ni wajibu wa kila mzazi kusomesha watoto. Na njia kwa kuwasomesha watoto, basi hiyo ndio njia mojawapo ya kuwaonyesha watoto Yesu ni nani. Maanaye baadaye elimu inawafanya kuelewa zaidi maandiko matakatifu, kuelewa zaidi ni kitu gani Yesu anataka ili tufanye. Kwa namna ile basi tukifanya vile, tunawaonyesha watoto wetu Yesu ni nani katika familia zetu. Na katika kumwishi huyo Kristo, basi hata tukiwa makazini mwetu tunawaonyesha wale tunaofanya nao kazi Yesu ni nani, kwa sababu huyu Yesu tayari tumempokea katika maisha yetu. Sisi wenyewe tuwe mashahidi wa Kristo, tumshuhudie huyu Kristo ambaye ametutendea mengi kwenye parokia yetu. Huyu Yohane alimshuhudia na akasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na sisi pia basi tunaposherehekea miaka 10 ya parokia yetu, tuseme hakika huyu Kristo ni mwana wa Mungu. Tumshuhudie, hatuna wasiwasi ndani mwetu, huyu ni mwana wa Mungu. Kwenye somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii ni mtu ambaye anapokea neno kutoka kwa Mungu na anapeleka neno hilo kwa watu. Neno ambalo nabii analipeleka kwa watu sio lake, ni la kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nabii huyu Isaya tumesikia akisema, Bwana ameniambia, wewe ni mtumishi, kwako wewe nitatukuzwa, wewe utaniletea tena Yakobo, wewe utaniletea tena taifa la Israeli. Ndugu zangu katika Kristo, maneno haya ambayo Mungu alimwambia huyu nabii Isaya ni maneno ambayo anatuambia sisi leo hapa kanisani. Anakuambia wewe kuwa wewe ni mtumishi wangu. Mwanangu, wewe ni mtumishi wangu. Tutafakari maneno hayo Yesu anapotuambia Wewe ni mtumishi wangu. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila mmoja tujione kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Mungu anatuambia kwamba sisi ni watumishi wake, na anatuambia ndani mwetu huyu Mungu atatukuzwa. Mungu atatukuzwa ndani mwetu. Ndugu zangu katika Kristo, ni nafasi ya pekee pia kujiuliza, je, huyu Mungu anatukuzwa katika maisha yangu? Ni kweli maisha yangu yanamtukuza Mungu? Ni kwa namna gani Mungu anatukuzwa katika maisha yangu? Ni swali la kujiuliza. Ni kwa namna gani Mungu anatukuzwa? Tuangalie kwenye maisha yetu, tunapenda kutukuza nini? Ni kitu gani ambacho tunakitukuza katika maisha yetu? Yawezekana basi katika maisha yetu tukawa tunawatukuza watu. Tunawatukuza watu, pengine watupe nafasi fulani fulani, watupe upendeleo fulani, tunawatukuza watu. Na tukiwatukuza watu katika maisha yetu, unakuta tunakosea sana, kwa sababu ni pale ambapo tunatimiza matendo yasiyompendeza Mungu kwa ajili ya kufurahisha wanadamu. Tunaogopa kusema ukweli kwa sababu ya kufurahisha baadhi ya watu. Tunakosa kumshuhudia Yesu, tunaficha kumshuhudia Yesu ili kusudi kuwapendezesha baadhi ya watu. Na Jumapili hii ya leo tunaambiwa tusifiche, tusiogope. Mara nyingi unakuta pengine tunapenda kuficha mambo fulani watu wasijue. Tunaficha watu wasijue. Lakini tukikuta yale mambo tunayoficha watu wasijue, yule aliyetuumba ambaye anatufahamu kuanzia tumboni mwa mama yetu, ambaye anaona yote tunayoyafanya, yule ambaye kwake yeye tutarudi, hatuogopi. Kumbe anaona yote yale ambayo tunaficha, tunafikiri tunaficha, lakini kumbe Mungu anaona yote. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ujumbe tunaopewa Jumapili hii ya leo basi ni kwamba tumtukuze Mungu peke yake katika maisha yetu. Maisha yetu yawe ni ya kumtukuza Mungu. Na tunapomtukuza Mungu, kwa njia ya kumtukuza Mungu, tuwalete na wengine waliokata tamaa, waliovunjika moyo, tuwarudishe kwa Kristo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, kwa njia ya kumtukuza Mungu. Basi tukiwa tunaendelea kumshukuru Mungu, somo la pili nalo linatuambia tumshukuru Mungu daima kwa ajili ya neema na baraka zake na amani aliyotujalia. Paulo anawaambia Wakristo daima, Wakristo wa Korinto wamshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anawajalia. Na sisi ndugu zanguni, basi tuendelee kumshukuru Mungu daima na tuendelee kumtukuza daima kwa mema mengi ambayo ametujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Mungu kwa vigelegele.